Russia imesema haitafanya jaribio la kurusha kombora lenye kasi kubwa wakati wa mazoezi ya pamoja ya majeshi ya wanamaji wa China na Afrika Kusini. Kauli ambayo ni tofauti na ripoti za awali za vyombo vya habari vya serikali vya Russia. Afisa mwandamizi wa jeshi la wanamaji la Russia aliwaeleza wanahabari katika mkutano nao mjini Richards Bay, huko pwani ya mashariki mwa Afrika Kusini, kwamba nchi hiyo haina mpango wa kurusha kombora la Zircon wakati wa mazoezi ya siku 10, Reuters imeripoti Jumatano. Chombo kinachobeba silaha hiyo Admiral Gorshkov kiko katika maji ya Afrika Kusini. Moja ya meli kadhaa za Russia zilizopelekwa kwenye zoezi la Moscow. Shirika la habari la Russia TASS limeripoti mapema mwezi huu kwamba kombora la Zircon ambalo rais wa Russia Putin ameliita lisilozuilika linaweza kutumika katika uzinduzi wa mafunzo wakati wa zoezi hilo. Jambo hilo lilipingwa na chama kikuu cha upinzani cha Afrika Kusini cha Democratic Alliance pamoja na chama cha wa Ukraine wa Afrika Kusini. Lakini hata hivyo maafisa wa Afrika Kusini walikanusha ripoti hiyo. Akizungumza na waandishi wa habari Jumatano, Kapteni Oleg Gladkov, ambaye anaongoza kikosi cha Russia, amesema kombora la kasi kubwa litatumika katika mazoezi hayo na hakuna cha kuficha kwa mujibu wa Reuters. Afrika Kusini imekosolewa vikali kwa kuendelea na mazoezi hayo ambayo yanaambatana na kumbukumbu ya mwaka mmoja wa vita vya Ukraine vinavyoendelea. Lakini serikali ya Afrika Kusini ambayo haijaegemea upande wowote katika mzozo huo imetetea haki yake ya kufanya mazoezi na marafiki. Chama tawala cha African National Congress kina uhusiano wa muda mrefu na Moscow tangu siku ambazo Umoja wa Kisoviet uliunga mkono mapambano ya ANC dhidi ya utawala wa weupe walio wachache.